Inajiandaa kuzindua rasmi mchakato wake wa kushiriki kutoa maoni kuhusu ruwaza yake ya mwaka 2060 kesho Jumatano. Waziri wa Fedha John Mbadi amedai kuwa ruwaza ya mwaka 2060 haitakuwa mpango wa mtu binafsi, bali utakuwa mpango na utaundwa kupitia maoni ya wananchi na wadau mbalimbali nchini. Akizungumza jijini Nairobi, Mbadi amesema mchakato wa kutoa maoni kwa umma utaanza rasmi katika kaunti zote 47 ukiwaleta pamoja wananchi, viongozi wa kisiasa, wataalam na vilevile wale ambao wana masuala mbalimbali. Waziri Mbadi amesema kuwa ruwaza ya mwaka 2060 inalenga kuweka mwelekeo wa muda mrefu wa ukuaji wa uchumi na maendeleo ya taifa baada ya ruwaza wa mwaka 2030. Mbadi amewataka wakosoaji wa serikali kushiriki katika mjadala huo na kutoa mapendekezo yao kuhusu mustakabali wa taifa. Hata hivyo, baadhi ya wadau wameendelea kufutilia mbali mchakato huo wakiwataka kuhakikisha kuwa ukweli wa matokeo yake na yafanyike kwa Wakenya wote.
In the fourth medium-term plan for the same. So a country must start now conversing for the next vision, and that will be the Vision 2060, as has been suggested. Now, what does this mean, really? We have to take stock of Vision 2030. And you see, when you're developing another vision, the things that you are not able to achieve can form part of your vision for the next phase of the vision.
Namna huduma za afya.